Tunakushukuru Mungu Baba kwa siku ya leo, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema tena Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe ukinyamaza ina maana kwamba wewe utasifiwa kwa nafasi ya Yesu. Lakini kila anayeamini kwamba lazima Yesu asifiwe ni lazima awe ametamka kwa mshindo mkubwa. Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani amen na iwe hivyo. Ndio, amina ni kukamilisha kwamba huyu anastahili. Hakuna kama yeye. Tuliona wa bwana maarufu walipita, lakini huyu yeye ni wa milele. Amen. Ni wa milele. Jésus. Acha nishukuru pia kanisa lote mzima kwa kutupokea mahali hapa. Pia nashukuru baraza ama mchungaji ambaye ametufungulia lango hii kutoka kwenye nchi ya Kongo na kufika kwenye nchi ya Tanzania. Hii ndio wanaita Dar es Salaam, si ni kweli? Mungu awabariki. Unajua Swahili yenu sana huwa inanisumbua, lakini ninaipenda. Kama kutatokea mwalimu wa kunifunza hiyo Swahili itakuwa vizuri. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor David Katera. Mimi ninakuwa mhubiri wa Injili, pia ninakuwa pia mwimbaji wa Injili. Yaani niliimba tu wimbo moja Jumanne, sikuimba tena, nilikuwa nimechuchumia sana nifundishe. Haleluya. Sasa mniruhusu pia leo niimbe wimbo moja, alafu tutakuwa tumeendelea na neno la Mungu. Labda fundi mitambo hapa atuchukulie simu tudumbuize wimbo moja hapa. Amen. Taimba wimbo nasema ni mwema Yesu ni mwema. Lakini nataka niambie kwamba niko tuna flash moja GB 16 moja tu ina hizi nyimbo na mahubiri ndani, alafu ukiitaka Kongo tunauza kwa $10, lakini tunaipana hiyo moja kwa 20,000, eh? Wanesa shilingi 20,000. Mwenye atataka hiyo moja ataichukua. Amen. Sawa sawa, tunataka tuimbe wimbo inasema ni mwema, ni mwema sana yeye, ni mwema, ni mwema sana. Hiyo ni wimbo nzuri, labda tunaweza imba hata sisi sote, si ni kweli? Karibu sana fundi mitambo. Ni mwema, Sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema Yesu we. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana eh. Ni mwema, ni mwema sana. Yelele. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ametenda miujiza huyu Yesu, ni mwema, ni mwema sana. Nilikuwa mgonjwa, Yesu ameniponya, ni mwema, ni mwema sana. Nilifungwa katika dhambi, yeye Yesu ameniokoa, ni mwema,
Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana.
Ni mwema. Wapo mfungwa gerezani bila hatia, usiogope, atakutetea. Unapolala usiku unaamuka, Yesu ni mshindi, alishinda na sisi tutashinda. Yesu yeye ni mwema,
Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana.
Ulifukuzwa kazini bila hatia, usiogope, atakutetea. Ulifukuzwa nyumbani ukakosa pesa, inua macho utazame Yesu. Walisema hautazaa, lakini Yesu ana watoto wengi. Una vikosi, unakataliwa, omba Mungu anaweza yote. Ndoa yako itatangazwa kanisani. Yesu yeye ni mwema. Shangilia Yesu kwa matendo makubwa ameyatenda kwa maisha yako. Ni mwema, Yesu
Ni mwema, ni mwema sana.
ni mwema,
Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema,
Yesu ni mwema sana. Yesu
ni mwema,
Haleluya,
ni mwema, ni mwema sana.
haleluya,
Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana. Ni mwema, ni mwema sana.
Haleluya, shangilia Yesu kwa shangwe na vigelegele. Amen. Yesu ni mwema, ni mwema kabisa. Hapa tuko na kanda nyingi tumetoa, kwa hiyo tunataka tusome neno la Mungu. Tulisema kwa kuheshimu neno la Mungu, uwe kilema uwe nani, unasimama wima. Kitabu cha Wafalme wa Pili Wafalme wa Pili sura yake 4, sura zake 4, tunaanza pale kwa mlango wake wa 22 tunamalizia 26. Tunasema Wafalme wa Pili sura zake 4, 22 mpaka 26. Neno la Mungu linasema hivi: Kisha akamwita mumewe akisema, tafadhali niletee mtu mmoja, mtumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikamrudi tena. Asema kwa sababu akisema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema si neno akasema, akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa mlima yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tafadhali, tafadhali Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki. Akamwambia, hujambo mumewe, mume wako hajambo, mtoto wako hajambo? Akajibu, tuko sawasawa. Amen. Keti chini. Tulikuwa na somo, tulikuwa naongea kuhusu neema, na niliweza kupana vipengele karibuni 4 juu ya neema. Tukasema kipengele cha kwanza ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani ukipokea Yesu tayari umepokea neema. Maana Bwana wa neema ni Yesu, na ukimpata uko kwa neema. Tukasema kipengele cha pili kwamba neema ni mlango wa maabudu. Kila yeyote anayetaka kwenda mbinguni lazima kila siku uwe kwenye mlango wa nini? Wa maabudu. Tukasema mlango wa maabudu ni kanisani. Taratibu zote za kanisani, za ibada, za maombi, za nini, lazima kila Mkristo apatikane. Amen. Tukasema kipengele cha tatu. Haleluya. Kabla pale ndio tulisema kila yeyote ambaye anataka amuone Mungu lazima aheshimu mlango wa maabudu. Ndipo nakuletea kipengele cha tatu. Kasema kwenye kipengele cha tatu, neema ambayo tumetaja hapa tumeipata kwa bure, na tukasema vyote utakuwa navyo, mali, Ulikipata kwa neema, lazima vyote vitumikie nani? Vitumikie Mungu. Yaani mtu akisema nimekuwa kuneema, lakini mali yake haiko kuneema, huyu hayapata neema. Maana nyumba vyote ulivyo navyo ni kwa neema, na ni lazima uvishirikishe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninajua wengi waliandika vya kutosha, vya kutosha sana sana sana. Hii somo ya neema tulizungumza juu wiki nzima. Leo sizungumze tena neema. Leo nabadilisha. Nilipokuwa naomba nikasikia, kwa sababu tulikuwa na somo inasema juu ya neema, lakini tukasema kuna kichwa ndogo ambaye nasema mtu yeyote asikupunguzie mwendo. Sasa hiyo ndio itageuka leo kichwa cha neno, na kichwa ndogo yake itakuwa, katika Kifaransa wanasema l'enterrement interdit. Kiswahili nasema kuzika kuna katazwa. Tunapatana pale. Kichwa ndogo nasema kuzika kuna katazwa. Yaani kuna watu walionenewa hapa vifo, watoto, nini, lakini ile nini nasema kuzika kuna katazwa. Kama utaelewa Swahili sijui, kuzika kuna katazwa. Mwambie mwenzako kuzika kuna katazwa. Yaani kuitakatisha vizuri ni kusema mimi sitazika na sitazikwa. Sawa? Yaani tunaikata kifupi, kuzika kuna katazwa. Yaani kama wewe utazika, mimi sitazika. Kama utazikiwa, mimi sitazikwa. Ile ni kichwa chake ndogo. Sasa nifuate tuiongee kidogo ili ufaidie kitu. Amen.
Amen.
Najua mimi ni mhubiri, mara nyingi ninajitupa huku na huku. Nashituka nisha toka hapa naruka huku naenda kwa sababu niko mhubiri. Amen. Andiko hili tumesoma ni andiko la mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha alikuwa na kawaida kila siku akipanda kwenye mlima wa Karmeli kwenda kuomba. Sasa Biblia inasema kwenye mji wa Shunemu kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa tasa miaka wala hakuzaa. Biblia inasema hii mume na mke walikuwa wamezeeka, na kama Biblia inasema watu wamezeeka, maana ni kweli walikuwa wamezeeka, bado kuzaa mtoto. C'est pourquoi ilipofika ili Elisha aende kwenye mlima wa Karmeli, ilibidi kwanza apitie Shunemu, kwa sababu Shunemu kalikuwa kamuji, kalikuwa kwenye mashanga njia. Sasa ili uingie kwa miji mingi ilikuwa lazima upite Shunemu. Sasa huyu mama alizoea kuwaona watu wengi sana wanapita ile njia, lakini tangu Elisha alipita ikabidi mama Chakula mnyumba yake. Haleluya. Alipomlazimisha Elisha hakufanya kubishana na huyu mama, akawa haraka. C'est pourquoi kwa ile wakati Elisha hakuwa na ushuhuda mzuri, walikuwa wanamsema vibaya, kwa sababu ni wakati alimaliza kukulisha watoto 42 kwa tumbo. Sasa ushuhuda ya Elisha ilikuwa inachafuka, lakini mama hakusikiliza vyenye watu waliongea juu ya Elisha, lakini aliona Mungu mwenyewe ndani yake. Ndio maana nataka niseme, mtu yeyote wanaweza wakamseme vibaya, lakini pana Mungu aliye ndani ndiye atakayetetea mtu mmoja hapa. Watu wanaweza wakakushuhudia vibaya, lakini kuna Mungu atakutetea. Sio mabaya yote wanadamu wanasema kwa mtu ndiyo mabaya, hapana. Mengine yataleta ushuhuda baadaye. Kama tuko pamoja sema amen. Sasa Biblia yangu inasema Elisha ikakuwa kawaida yake kila siku akipita anapita kwa huyu mama, na mama alizoea kufanya gharama sana kwa ajili ya Elisha, gharama ya chakula, gharama ya maji, gharama ya kila kitu, alifanya gharama. Ninampenda sana huyu mama, imani yake ilikuwa kubwa kwa kiasi kwamba Elisha alizoea kupita nyumba ya huyu mama akila chakula ndani. Le problème c'est quoi? Ilipofika wakati mwingine ndipo mama akagundua kwamba Elisha kitu kilicho ndani ni kikubwa sana. Sasa ilibidi amwambie kwamba huyu mtumishi kitu kenye kiko ndani ni kikubwa, havitawezekana nikose kufaidia kitu kiko ndani. Haleluya! Lazima nifaidie kitu kilicho ndani. Elewa kwamba unapotembea na mtumishi wa Mungu kawaida, utajiri na baraka ziko ndani yake, hauwezi kuzipokea kwa sababu kila chochote unachokamata kawaida kitakuwa kawaida kwako. Biblia inasema Yesu alipopanda mbinguni alituachia funguo ya mamlaka. Kila ambacho tutafunga mbingu kitafungiwa, kenye tutafungua mbingu itafanya nini? Itakifungua. Mama kagundua Elisha ni wa maana sana katika nyumba yake. Akamfuata mume wake akamwambia, ninaona huyu mtumishi tumjengee chumba hapa. Tumjengee nini? Chumba cha kukaa, kwa sababu kila siku akipita au anapumzika. Mume wake akasema, kama ni kujenga tujenge juu ya mtumishi wa Mungu. Yaani mama ilipiga mwendee mume wake. Ndio maana ninasema maono ya kwanza nayeipata ni mama. Ndio maana nilisema kama na mama ambaye kuna maono ya juu, hii nyumba iko ya kubarikiwa sana. Lakini mama ambaye hana maono ni shida.
Iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu utakuwa na thamani yake. Kama tuko sawa, mtu mmoja asema amen. Wakajenga chumba, wakaweka taa, wakaweka kitanda, wakaweka meza, wakaweka kiti, wakaweka kila kitu. Ndipo Elisha alipopita, mama akasema, leo hautapita, lakini leo utalala. Ndipo Elisha alipolala mbele nyumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ndipo Elisha akagundua kwamba kuna shida ndani ya hii nyumba. Siku zote alipita hakutambua kwamba kuna shida, lakini tangu siku alipojengewa akajua kuna shida. Usiruhusu Yesu apite maisha yako, Yesu apite maisha yako. Jengea Mungu chumba ndani ya moyo wako. Yesu akikaa moyo, hata shida zako atazijua. Mtu mmoja asema amena. Wewe unalia magonjwa, Mungu hajakaa. Unalia umaskini, Mungu hajakaa. Mungu akikaa, shida zako atazijua. Unajua kuna watu sikubaliani nao, wanasema, wahubiri wengi wanasema, sasa Bwana Yesu asifiwe, Israeli waliteseka sana, walikosa chakula, wakakosa mavazi. Ijapokuwa Biblia inasema walikuja, walitoka matajiri sana kwenye Misri, na mbele watoke, Mungu aliruhusu wachukue mali ya Wamisri. Ile ndio wanaita pillage, wakapie. Mungu akawaambia mchukue chochote mnachotaka, wakachukua. Sasa walitoka wakiwa matajiri sana. Ndio maana Mungu, ukiwa na Mungu mu maisha yako, kila kitu Mungu atakinyang'anya, hata kwa adui yako atakinyang'anya ili kwamba upate. Havitawezekana. Kuna vingine katika roho tunavinyang'anya kwa maadui, tunavileta kwetu. Haleluya. Biblia inasema Elisha alipotambua shida ya hii nyumba, huyu ambaye amenisafirisha, injili imehubiriwa, wakuokoka wameokoka, Mungu utamubariki. Hii ndio mlango. Haleluya. Nisikie tuko sawa sawa kweli? Au Swahili yangu haieleweki? Sasa ninafurahi sana mama alipoambia Elisha Gehazi, sema Elisha alipoambia Gehazi, huyu mama atendewe nini? Gehazi akasema, hakika ninaona hana mtoto, lakini shida mume wake ni mzee. Inafika muda wakati mwingine Elisha alipokuwa ameona kwamba mtoto hayuko kwenye nyumba, akamuita mama, akamwambia kuja niitie yule mama. Akaita yule mama, mama akakuja. Elisha akamuuliza, unataka nikutendee nini? Ndipo niliuliza, ili Yesu afanyizie yule kipofu Bartimayo muujiza, ilibidi amuulize, unataka nikutendee nini? Elisha naye akauliza huyu mama, unataka nikutendee nini? Kwa sababu ninaona wewe Kona zima zima hii. Haleluya. Haleluya. Huyu mama akasema mimi sina shida. Mnifuate pale vizuri. Mimi sina nini? Sina shida. Elisha na mswali, unataka nikutendee nini? Nasema sina shida. Kwa sababu gani mama alisema hana shida? Kwa sababu alikuwa ameomba miaka kwamba Mungu ampe mtoto, hitaji haijibiwe. Amefunga, ametoa, lakini hakuna majibu. Sasa alikuwa amekata tamaa, alikuwa amevunjika moyo, anasema haliwezekane tena. Ndipo kaambia Elisha kwamba mimi sina shida, kwa sababu kama ni pesa ninazo, kama ni nyumba ninayo, kama mume ninaye, kama ni kila kitu niko nacho. Elisha akamuuliza, no, kuna kitu umeficha. Kamwambia hapana. Elisha akamuuliza, nikombe basi kibali kwa mfalme? Kasema hata mfalme tunaongea naye saa zote. Kwa hiyo mimi sina shida. Ufunuo ambaye kwa hapa inasema ukitaka muujiza kwa Mungu, ficha siri kwa wanadamu, elezea Mungu aliye juu. Yaani ukiwa na kawaida ya kuelezea watu shida zako, utapata shida kubwa. Ufiche siri kwa wanadamu, elezea aliye juu. Mwambie mwenzako, elezea aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akamwambia, sasa mimi ninatabiri kama nabii, kwa sababu nasema huna shida, na mimi nimeona huna mtoto, mali uko nayo haitoshi, pesa uko nayo haitoshi, nyumba uko nayo haitoshi, lakini naona huna mtoto. Sikia nikwambie, kuna tatizo Mungu ataacha kwa maisha yako ili wewe mtafute Mungu. Hata uwe tajiri wa aina gani, Mungu ataacha shida moja mbili tatu kwa maisha yako, naye takuwa mlango kumtafuta Mungu.
Amen. Amen.
Leo si mnajaa leo,
Amen.
sababu katikati ya wiki hatukujaa hivi. Ndipo Biblia yangu inasema mama kaambia Elisha, ile nilikuwa nimeisahau. Elisha akamwambia, sasa mimi natabiri kama nabii, mwakani utakumbatia. Mama hakusema amena. Hakusema amena. Mama hakusema amena. Akamwambia Elisha, pardon. Sikukuomba mtoto. Sina shida ya mtoto. Nilikuwa najua nishaomba vimeshindikana. Sasa usije ukanipe matumaini ambayo haitatimia. Sasa mimi sina pesa, sina lazima ya mtoto. Elisha akamwambia, sitaki nijue ulifungiwa wapi, wala ulirogwa mara ngapi, wala nani aliyekufunga. Unaombaka wala hauombake, na tabiri kama nabii ili maisha yako iongoke. Na pili nabii atabiri juu yako. Hakuna njia ya baraka bila neno la Mungu kama nabii. Kwa sasa hivi manabii wote Wanaotabiri ritamene ritamene shanga na magala, naweka sufuri, kwa sababu nilisema 100% ya wanaotabiri sasa 90 yao na ngapi huko wanasema uongo. Sasa ili wakati Yesu anakuja akachukua ile unabii yote akawa ameiweka kando. Sasa neno la Mungu, Yesu akasimama kama nabii mkubwa. Neno la pili akasimama, neno lake likasimama kama nabii mkubwa. Neno la Mungu linatambua mtu mpaka hasia za ndani. Hata kama una ficha ya aina gani, neno la Mungu litakugundua pale kwenye huko kuna jua, ni mie wanasema oro nabii anaweza tabiri hatajua siri zako zote. Me Mungu yeye akisema juu yako atajua vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana biba sasa ni bamishware. Hey. Hey. Machari. Wale manabii mahubiri zote ni za miujiza, ni za miujiza tu. Mfalme mmoja akaambia wale wa mama, Bwana sipokusaidia mimi nitakusaidia na nini? Kama Mungu hakusaidii, mwanadamu atakusaidia na nini? Elisha akamwambia, ninatabiri kama nabii, sitaki nijue umevunjika moyo mara ngapi, sitaki nijue unaombaka wala uombaki, sitaki nijue unafungaka wala ufungaka, sitaki nijue kama jirani, ndugu, jamaa na rafiki alikufunga wewe, una mikosha wala huna, lakini kwa neno la Bwana aliye juu ninakutabiria mwakani utakumbatia, hata kama watu walisema ndio, lakini mimi natabiri kama nabii. Mama hakukubali. Ilipotimia mwezi mmoja, mama akasikia mabadiliko. Unajua mama wengi wanapobeba mimba wanapata dalili za roho kuchafuka. Sio kweli? Mimi sina haja ya chakula, nikikula nataka kutapika, mwili yangu haichangamuki. Ya quelque chose ambayo imeingia. Mama na akasikia mabadiliko, hana hamu ya chakula, hana hamu ya chochote, akasikia kuna mabadiliko. Ndipo Biblia yangu inasema miezi 2 na enea, miezi 3, mama akatambua, kumbe unabii mtumishi wa Mungu imetimia, nimebeba mimba. Kidogo hapa Biblia yangu inasema ikafika wakati ambao Elisha yeye alishaenda zake, ikafika miezi 9 mama kazaa mtoto. Nifuate pale vizuri. Mama alipozaa mtoto akazaa mtoto mwanaume.
Nyongezo. Umeamini au uamini vile? Ni nyongezo. Wakati Adamu anakosa furaha, wakamuongezea. Ndio maana niliambia wamama, unapokuwa unaongea na bwana yako, shika adabu yako, kwa sababu hata kibibilia Mungu alipolaani nyoka na mwanamke akasema, we nyoka utakula udongo siku za maisha yako yote. Kitu cha pili, na wewe mwanamke utazaa kwa machungu. Ndipo niliposema kama mimba inamuuma mke wako, wewe mletee maji anywe, lakini umutie moyo, luma sana mimba, kwa sababu anasibii. Luma, kwa sababu hata ungemtia moyo, maumivu ni ya kwake na haitatoka, sepaske iko muoroza ya Mungu. Semeni amen. Cha maana kama unataka ongea na bwana yako, shika adabu yako, ongea naye kwa upole, kwa utaratibu, kwa kujishusha. Maana Mungu alipoanza kulaani Adamu hakulaani mwanaume, lakini laana ingeenda kwa mwanaume ikaenda kwa udongo. Akasema wewe kwa sababu umesikia mke wako, udongo ifanya nini? Imelainiwa. Sio mwanaume. Ni ufunuo nakupa pale. Haleluya! Wamama watasema amena. Sasa niulize hivi, budongo ikilainiwa na mwanaume amelainiwa na mwanamke amelainiwa na nyoka amelainiwa, sisi sote tunatembelea udongo, si ni kweli? Utazaa kwa machungu na wewe mwanaume utakula kwa jasho, lakini wamama hawakula kwa jasho. Bitika, bitika, karanga, bitika, eh? Hamkula kwa jasho kweli? Na mnashinda kuja kanisani. Wao zae kwa machungu na kule kwa Haleluya. Kweli wa mama, pole sana. Pole. Kuna mtu aelewa hapa? Sasa kwa sababu kuna principle mbili. Ya kwanza, Mungu alijua nikipatia tasa mtoto mwanamke, wakimuoa yule mwanamke, mama tabaki tasa tena. Lakini nikimpa mwanaume, nyuma ya mtoto mwanaume kuna mwanamke. Yaani anajua mwanaume akienda oa atakuwa na mwanaume na mwanamke, lakini tasa akipewa mwanamke akienda olewa anabaki tena nani?
Amen.
Principle ya Mungu. Tumeelewana pale? Tuulizane kwanza. Mwanamke yoyote sana zaliwa jua ya ukomala aolewe. Sucha mwenye anasema mimi siolewi iko wapi? Kila mtu kwa sasa hivi maono yake niolewe, niolewe, niolewe. Bwana. Sasa nafika mama anazaa mwanaume. Huyu mtoto mwanaume, Biblia inasema tumaini ya huyu mama ikawa kwa huyu mtoto. Akampenda Sana. Oh, muujiza unayopata kwa mateso, hiyo muujiza unaipendaka sana. Kama ulipata Bwana na miaka 35, unapompata utampenda sana. Lakini kabinti kanapata bwana miaka 15, 16, hakatamheshimu, katakuwa na mdomo mrefu. Lakini yule ambaye alifunga jua mpate tento shehi, anaona yani atambembeleza. Haleluya.
Amen.
Yani muujiza umepata baada ya mateso sana, hii muujiza naipenda tena sana. Ndipo Biblia yangu inasema huyu mama akalea huyu mtoto kwa hamu. Sasa kichwa cha neno yetu inasema mtu yeyote asikupunguzie. Malizia. Najua kuna wengine wako nasinzia. Sasa Biblia yangu inasema alipofika miaka fulani, kale katoto kakaanza gonjwa. Gonjwa, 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 homa, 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 homa. Homa, homa, homa. Nipeleka kwa hospitali wakatunza. Mpango wa Mungu haibadilishwake. Ya wachawi, ya warozi, ya mapepo inaweza kubadilika kwa maombi na kwa neno la Mungu, lakini kama ni mpango wa Mungu haiwezekani ibadilike. Mpango wa Mungu ukifika kwako, hata tufunge, hata tukuombee, wewe unakwenda tu. Ndio, lazima uwe unajua hili. Mpango wa Mungu haizuili wake hata. Mama, mtoto alipokufa, ninapenda sana huyu mama, hakulia, hakulalamika, hakupiga panda. No, Biblia inasema mwekea yule mtoto kwenye kitanda cha Elisha, akamlalisha pa ile maiti ikalala pa. Sasa ikafika wakati akamwendea mume wake akamwambia hivi, mtoto amekufa, lakini nipatie mtumishi wako moja na punda moja, nimwendee yule mtumishi wa Mungu kwenye mlima wa Karmeli. Unayo wanaume hao wanaelewaka vitu haraka. Kamuuliza ya kwanza, unamwendea kwa siku ya leo kwa sababu gani? Leo siyo siku ya Sabato na leo siyo siku ya mwandamo. Unamwendea kwa nini? Acha tuzike. Mama akasema, mimi mtoto wangu hatazikwa. Ndio maana nimekuambia kichwa ndego inasema kuzika
Katazwa.
Kuna katazo. Kamwambia mimi mtoto wangu hatazikwa. Etae, kama nilipokea watumishi wa Mungu, mie ndo niliwapokea. Kuwalisha ni mie, kuwanywesha ni mie, kubatilia maji, kuwatandikia. Hii ni kazi yangu. Kwanza hivi havikuone, iwe siku ya mwandamo, iwe siku ya Sabato, isiwe siku ya Sabato, mimi kokote aliko nitamwendea. Ndipo Ninataka kusema uwezo na mamlaka iliyomo ndani ya mtumishi wa Mungu, ukiitambua itakuwa muujiza kwako, lakini usipotambua unaweza kukaa na mchungaji hapa, Mungu iko ndani yake, utajiri iko ndani yake, baraka ziko ndani yake, lakini usipotambua ule Mungu ndani yake hutabarikiwa kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda sana sana huyu mama. Ndipo Biblia yangu inasema alipomuona mumewe ameweka moyo mgumu kwamba asiende, kamwambia no, ni mimi niliwapokea, kwenda ninaenda kwa sababu sitazika kama wewe utazika, lakini mimi sitazika. Mwambia nipe punda, leta na mtumishi wako moja anipeleke. Biblia yangu inasema walipoanza safari akamwambia maneno mawili. Ya kwanza, tunapokuwa njiani mtu yeyote asikupunguzie mwendo. Akamwambia neno ya pili, tunapokuwa njiani wakikuuliza biko je kule, usibambie niko na maiti. Hivi unakwaka muyuwai, usiwambie niko na maiti, uambie mambo iko sawa. Fanya hivi sawa. Yaani kuna mtu akiwa na shida wakimuuliza biko aye, anaanza kutafsiri mara moja. Oh, naona mimi niko na njaa, mimi sina pesa, mimi sina hii. Lakini uwe huna pesa, waambie mambo iko sawa. Huna nyumba, mwambie maneno iko sawa. Ugonde, mwambie iko sawa. Mtu akikuuliza mbona unapunguka, mwambie tu mambo iko sawa. Pakufukuza mnyumba, sema mambo iko sawa. Ukose kazi, mambo iko sawa. Ukose bwana, mambo iko sawa. Ndio mama alikuwa anajua nikieleza shida zangu kwa mwenye hana jibu, ninaongeza shida juu ya ingine. Kumbe nitaelezea aliye juu ya mlima. Kama uko hapa, jua mtu utaelezea shida zako, sio kila mtu, hapana. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja asema amen. Ya. Mama huyu alikuwa ajabu kidogo. Tupate wangapi kama huyu? Tupate wangapi? Wakapanda punda. Walipopanda punda, akamwambia majambo haya tatu. Akamwambia hivi, tunapokuwa njiani, mtu yeyote Iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili, mama alikuwa anajua Mungu alinipa mtoto, sikumuomba mtoto, ye mwenyewe ndio akanipa. Oro, Mungu hawezi pana maiti. Mungu anapanaka mtoto wa mzima. Sasa atanipa maiti namna gani? Sikumuomba, yeye mwenyewe kanipa. Sasa itakuwa maiti namna gani? Kupotea ni kutokuwa na maarifa, kutokuwa na akili. Mungu alikupa watoto, kwa nini umalize uko na wasika? Oh, nilibeba mimba, mtoto akafia tumboni. Hapana, ile kitu ni cha kukataa. Hata kama wanasema utazika, waambie mimi sitazika. Kuzika kuna katazwa. Ah, shangilia Yesu Kristo. Kuzika kuna katazwa. Maisha yako ilishazikwa. Ndio maana ninatabiri juu ya mtu mmoja hapa, maisha yako hautazika, ndoto zako hazitazikwa, kazi yako haitazikwa, ndoa yako haitazikwa, huduma yako haitazikwa, pesa yako haitazikwa. Hata kama wanasema ulishafisha, wao waambie sitazika. Kataa kile kitu. Vitu haviendeki. Na unaweza panua kinywa kwa kila mtu. Naona vitu haviendeke. Ile wewe huna hata siri. Sitazika. Mtu mmoja akatae hapa kuzika. Haleluya. Kwa nguvu sema sitazika. Sema tena sitazika. Hata kama wanasema utazika, wao waambie sitazika. Oh, sitapata kazi, mwambie Yesu alishamaliza vile vyote msalabani. Nilipookoka na mambo yote yakazikwa. Sasa laana zote, mikosho yote, vifungo yote imezikwa. Sasa ni huru ndani ya Yesu Kristo. Simama mupe Yesu makofi na vigelegele kama wewe haujakufa. Unajua kutambua siri ya Mungu ni mpaka uwe katika imani ya juu. Kaa chini. Haleluya. Sasa nani ya tatu, mama alikuwa anajua kama kweli Yesu amenipa mtoto mrithi, inawezekanaje mrithi aache urithi? Eh? Urisi ndio mnaita urisi nyinyi? Ah, sawa. Urisi basi. Haleluya. Amenipa mtoto murisi, ndio hivyo. Sasa ataachaje urisi? Havitawezekana. Mungu akikupa mtoto ina maana kwamba huyu mtoto atakomaa kisha atakuzika kwenye uzee wa ajabu. Sio mtoto aache urithi kisha umuzike we mbele. Haviwezekani. Nikwambie, mwenye unaona sie wa kwangu usinipe naye asizaliwe. Mwenye unajua ni wangu nipe azaliwe. Oh, mimba ilitoka, mimba iliharibika, mimba ili nini, vile vyote ni vitu vya kukataa katika jina la Yesu. Sasa inafika mama Anapanda juu ya mlima wa Karmeli. Anafika kwenye mlima, Elisha akamwona yule mama kwa mbali akiwa wapi? Mlimani. Akaambia Gehazi, kimbia haraka kwenda kumlaki yule mama, ninaona Mshunami kule anakuja, kwenda kumlaki. Elisha kaenda haraka kwenda kumlaki. Alipofika kwenye huyu mama alipo, Elisha akataka, Gehazi akataka mama muelezee shida inayomleta. Mama akafunga siri, alikuwa anajua nikieleza shida zangu kwa huyu ambaye hana jibu, ninaongeza shida juu ya ingine. Kuna watu leo ukiwaelezea shida yako inakuwa fimbo ya kutembelea yako, wanaanza kuitangaza, wanaanza kuitapanya. Mama kafunga kwenye moyo, sitaelezea mwenyeko chini, nitaelezea mwenyeko juu ya mlima. Yule ndiye aliye na jibu yangu. Elezea mweko juu ya mlima, ataleta jibu. Ndio maana nilisema sisi sote tunaweza kuwa wahubiri, lakini hatuko sawa sawa. Neema haiko sawa sawa, injili haiko sawa sawa. Tunaweza soma maandiko moja, meufunuo sio moja, kibali sio moja, neema sio moja, uwezo sio moja. Mungu amekuita kitofauti na mimi. Ndio maana nasema mtu yeyote asikupunguzie mwendo, mtu asikuongezee stress ndani ya huduma yako, mtu asikusukume ndani ya wokovu wako. Mwambie usinipunguzie mwendo. Kuna watu shetani anatumikisha leo kurudisha wengine nyuma, lakini umemwambia kwenye nimetoka ni mbali, usinipunguzie mwendo. Amen. Kosana na mtu anayetaka kukurudisha nyuma, kosana naye. Gehazi akafika, kamuuliza mama, habari yako? Sawa. Habari ya mtoto? Sawa. Habari ya mume wako? Sawa. Kwa nini hakuelezea Elisha Gehazi shida yake? Kule kunyumba anaacha nini? Maiti. Lakini wanamuuliza habari yako? Habari ya mume wako? Habari ya mtoto? Lakini yeye yuko maiti. Unaona imani? Wewe unataka vitu ya mbinguni vipate kwa urahisi. Sasa ikawa fujo kati ya mama na Gehazi. Gehazi nia yake mama aeleze shida ambazo zimemleta. Mama na yeye anaona huyu kwanza, wakati wanamwambia huyu mama atendewe nini, Elisha akasema huyu mama ninaona hana mtoto, lakini mume wako anazeeka, hawezi kuzaa. Sasa huyu ambaye alisita kwamba siwezi zaa Swahili yangu ikikuvuruga unakia niuliza tena nyuma ya ibada. Mama kamwambia Gehazi, sina shida na wewe, nipishe nipite, nipishe. Gehazi akafunga nini? Njia, utapita mpaka unielezee shida na ukuleta. Ficha shida yako kwa wanadamu, elezea aliye juu. Semeni amen. Ukielezea aliye juu, solution utaipata haraka. Ficha kwa wanadamu. Asili ya mwanadamu ni kusema sana. Asili ya mwanadamu ni wivu sana. Asili ya mwanadamu ni kutetana. Asili ya mwanadamu ni mabaya, ni mabaya. Lakini asili ya Mungu, yeye akiwapa hanyang'anye, yeye akifungua hanyang'anye, yeye akikubali wewe, hakuna mwenye atamshawishi. Inafika wakati Elisha juu ya mlima akaona kule Gehazi aliko na huyu mama kunakuwa kaubishi. Ndipo akamwambia Gehazi, acha yule mama apite. Neno la pili, Elisha akasema, hakika ninaona kuna uchungu ndani ya huyu mama, wala Mungu hakunifunulia jambo yoyote. Alitabiri kwamba mtoto azaliwe, lakini mtoto alipokufa Elisha hakujua. Ndipo akamwambia, mwacha apite anielezee shida zake, kwa maana ndani ya moyo kuna uchungu, wala Mungu hakunifunulia. Ndipo ninaposema kusani unaweza weza vyote wewe mwenyewe, ndiyo itakufanya ukose na vyote. Na Biblia inasema hata kama wewe ni dokta sana ambayo uko superior, ina maana wewe ukiugua inabidi wengine njoo wakugange. Yaani mganga hajigange. Kama wewe ni mhubiri, kuna vingine hautaweza, inabidi mwingine aliye juu yako naye akusaidie. Yaani ngazi ya Ukristo au ya utumishi inaachiana. Mupe Yesu makofi makubwa. Vinaachiana. Mimi nabii mkubwa, mimi mhubiri mkubwa. Wewe mhubiri mkubwa sana, eh? Kwanza mtu hawezi kujitangaza, mimi ni mhubiri mkubwa. Uko mkubwa sana, una shida nani? Ukijiita mhubiri mkubwa, kuna weko juu yako, si ni kweli? Huyu naye anajitangaza, naye kuna yule wa juu yake. Ndio maana watu wengi leo wanajiita ba bishop, wengine ba archbishop. Yani ya bishop haitoshi, anaongeza archbishop. We, imacheo bwana itabaua. Mimi ni askofu.
Askofu mkuu.
Hivi vyote havitaenda mbinguni. Wenye moyo safi ndiyo watakayoingia. Hata niite mtumishi nitashukuru, kwa sababu Yesu hakuacha ba bishop, Yesu hakuacha ba apotre, Yesu hakuacha banani. Yesu aliacha watumishi kwenye kazi. Kila yeyote anayevaa jina kubwa kubwa, manake yeye si mfanyakazi. Heshima ndio zitakuwa juu.
Yoka eloko. Hii inaharibu walio wengi. Amen. Yaani leo mimi ni nabii, mtume, apostle, bishop, archbishop. Yaani majina mtu mmoja inapangwa mpaka unashindwa utamuita ya wapi. Na hawa wote wanaojitangaza hivi, ukiwafuatilia maisha yao kiroho ni mabovu sana, haiko sahihi kabisa. Ndipo ninaposema mimi nahubiri injili ya Kristo aliye hai. Kama utaisikia utapona, kama utaisikia mbingu utaenda. Sisi ni wahubiri, Bwana ametuita kutangaza injili ya ufalme wa Mungu, kanisa bibi harusi, ili inyakuliwe. Oh, haleluya! Nahubiri injili ya ufasaha sasa hivi. Mimi sijali sura ya mtu, sijali unene yako, sijali urefu yako, ninajali anayemwogopa Mungu kwenye maisha yake, anayemcha Bwana. Haleluya! Unajua, ningejua mchungaji hana Mungu singelikuja,
Amina. Amen.
kwa sababu na mimi niliomba
Amina.
Mungu akaniambia ana Mungu, ndio maana nimekuja. Na kama ningelifika hana Mungu, yaani kama tumekorogana. Haleluya! Wapendwa wa Mungu, ninapenda sana mtu aliye na imani ya nguvu. Hata kama watu wote wangekataa Mungu, mimi mtu asinipunguzie mwendo, niko pale pale. Unajua Mungu atembea na umati ya watu, lakini Mungu anatembea na mtu mmoja, na ni wewe pale. Ndio Mungu anatembea naye. Mwambie ni mimi, hapana sisi, lakini ni mimi. Mungu akitaka mtu anapenda tu mtu mmoja. Mungu hataki umati ya watu jinsi unavyozania, maana Biblia inasema umoja wala wawili kwa jina la Bwana, naye iko pale.
Amina.
Unaona wokovu na injili isiko na imba. Sisi tunajiima vitu vingi. Kwa hii mahubiri kuna ile wanaita meteo. Meteo ni kusema ninakuja kuhubiri hapa na shabaha, nakuya kuwachuma kwa pesa, niende na kiasi fulani cha pesa. Shabaha. Mungu ni mwaminifu, bado angali na watumishi wote wanaweza chafuka, lakini kuna mabaki ya Mungu. Semeni amen. Sasa unajua wachawi ambao wanaotumikishwa na uchawi wakigundua pana Mungu ndani yako hawakubali upande hata madhabahu yao. Yaani wanachuana wao kwa wao. Kama singekuwa na Mungu hangekubali niingie hapa, angesema Swahili ingebadilika. Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Sema tena Yesu ni Bwana. Hey, aliyekuleta hapa Yesu ni Bwana. Mama alipopita, alipofika Elisha alipokuwa, akaanguka chini ya miguu yake, ndipo akamuuliza Elisha, je, bwana wangu, nilikuomba Mtoto. Sasa wamesema mtoto amekufa. Nasikia Swahili ikabadilika. Ninakuja nikwambie kama mtoto amekufa. Mama hakusema hivyo, lakini akasema wamesema, lakini siyo yeye, lakini kuna mtu aliyeleta ujumbe. Wamesema mtoto wenu amekufa. Sasa na mimi sitazika. Mwambie mwenzako kuzika kuna katazwa. Kuzika kuna katazwa. Kuzika wala kuzikwa kuna katazwa. Wewe hautazikwa na watoto wako hautawazika. Utaishi mpaka uingie mu maisha ya miujiza. Hata kama wanasema utazika, waambie sitazika. Yesu aliyeshinda kifo na mauti, nimemwamini tayari. Yeye ameremplace, amegeuza mauti kuwa uzima. Sasa mimi sitazika. Hata kama mnakusanyika, waambie wachawi wote wa mtaani kwamba andiko inasema kuzika hatuta. Nafika sasa wakati mwingine mama anaambia Elisha, tosha miguu yako hapa, shuka kwenda chukua maiti yenu, kwa sababu mimi sitazika. Kwenda chukua maiti yenu, kama mtakula, kama mtazika, kama mtafanya kwenda nenda. Iko interdit Elisha yuko kwenye maombi kisha akate maombi, hata kama analazimishwa. Kamwita Gehazi, Gehazi kuja. Kaenda kwenda kwa mwanamke Mshunami, chukua fimbo yangu hii, kwenda ndani ya njia, usimwamkie mtu yeyote, na usiseme ndani ya njia, yaani uende bush bay day, usimwamkie mtu yeyote. Utakapofika chukua hii fimbo, weka juu ya maiti, maiti itaamuka. Elisha salipinga, baba alishazeeka, hawezi kuzaa, akaenda. Sasa alipofika, akafika alipokuta watu wanakusanyika, wako wanalia, akamwambia jamani, nyamazeni, mtoto hajafa, amelala. Napanda kule juu, anafika nakuta maiti imesirika. Mtu yeyote ni wa thamani kama ngali na pumzi. Jimenye sura sababu uko na pumzi. Ukifa wewe wekunda yako inaharibika. Sina kwambia. Jikwature sawa, paka midomo sawa, kwale sawa, lakini ukikufa vile vyote vinakosa thamani. Sasa nafika Elisha na Gehazi anaweka fimbo juu ya maiti, weka geuza tomo, amna. Mtu anakuwaka na domo lakini akifa domo inaisha.
Akashuka kule juu, mtoto hafufuke. Akawaambia watu, mnaweza endelesha kilio. Vimeshindikana. Sasa ndipo alipofika kwenye mlima, Elisha akamuuliza, mambo iko namna gani? Akasema mtoto amekufa. Mama kaambia Elisha, tivua, unaona sina mapatano na huyu chaburo huyu, sina, lakini nina mapatano na wewe. Toa miguu yako hapa ushuke mpaka kwenye nyumba yangu. Wewe njoo nilikuwa napatia chakula yangu, wewe njoo nilikuwa nasongea ugali, wewe njoo nilikuwa napigia. Yaani kenye kiliacha Elisha na kubali kukata maombi ni kwa sababu mama alipanda, alifanya gharama juu ya Elisha. Kuna mambo mengine wanakuambia kutoa, unaona kama unapoteza, lakini kuna siku shida zitatokea, sadaka yako itanena mema mbele ya Mungu, mpaka hata kwenye ungekufia Mungu anasema wewe hautakufa, lakini utaishi. Kwenye kunatokea magonjwa, Mungu anasema utapona, kwa sababu anaona kuna matendo. Nitaka niwaambie hivi, kuna vitu tatu usisahau maisha ya Ukristo. Vitu ngapi? Ya kwanza, usisahau mtumishi wa Mungu. Hii ni ya kwanza. Kitu ya pili usisahau ni sadaka. Kitu ya tatu usisahau ni chakula. Soma Biblia. Kila yeyote aliyepata muujiza ni chakula. Alipana chakula. Chakula inasemeshaka mtu yeyote. Nilishawahi kuambia Wakristo wamoja, nikawaambia ukitaka ujue kama watumishi wako wanaombaka Mungu, ualike kwako. Ha? Ualike wapi? Amusikie pale mzuri. Uwahalike kwako bakuje. Afu pika nyama, tengeneza mchuzi, weka soda, weka hiki na kile, chafua meza. Kisha wape wakule, wakunywe, wanini, wafurahi. Wakati wataomba, utasikia maombi itakaotoka ni maombi ya shindo, watatokota sana. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunabariki nyumba, onaona una. Lakini siku ingine ualike tena, usifanye chochote. Wakati watatoka utasikia tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa sababu mchumba hamna nini? Kila aliyetabiri yeyote ni mpaka shibe mbele. Elia alikuwa anazoea kutabiri akisha shiba. Huyu Elisha naye alitabiri akisha shiba. Yaani muujiza ambaye inatokea ni mpaka nabii akula shibe. Semeni amen. Gharama huyu mama alifanya juu Maombi, akashuka akafika kwa nyumba ya mama, kamuuliza maiti iko wapi? Juu. Chumba cha wapi? Chumba cha juu. Wakapanda chumba cha juu. Walipofika kwenye chumba cha juu, akakuta maiti inalala kwenye kitanda chake. Ndipo Biblia yangu inasema pale kwenye kitanda Elisha akachukua fimbo akaweka juu ya maiti, haiamuki. Pam pam, pageuza, hakuna. Sasa Biblia inasema akapata ufunuo mwingine. Ndipo niliposema ile juzi yake pale kwamba ikiwa Yesu alifungua kipofu kwa tope, sio kila kipofu tutapaka tope. Penye alifungua kwa maji, sio kila mtu atakunywa maji. Wengine mtakunywa maji mtakata kiu, lakini muujiza haitatokea. Ili muujiza itokee, Mungu atembee kwa mpango mmoja. Hapana. Leo alitumika hivi, kesho hivi, kesho yake hivi. Mungu hana njia moja ya kuponya mtu. Semeni amen. Hasa wengine wamefanya maombi kwamba maji wala mafuta ndio inafanya muujiza. Acha vile vitu haviwezekane. Maji hayawezi leta muujiza. Kinacholeta muujiza ni neno la Bwana. Haleluya. Ufunuo ya Elisha, akapata ufunuo alalie yule mtoto, akamlalia. Biblia inasema pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, kifua kwa kifua, tumbu kwa tumbu, kiuno kwa kiuno, miguu kwa miguu. Na hii andiko watumishi wanaangusha wamama mwayo sana. Mama anapokuja na shida, si tu watasi. Una shida gani mama? Baba, siku mingi kabisa naomba, mimi sina mtoto. Analeta andiko. Sasa Mungu ananiambia ili ufunguliwe, pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, tumbo kwa mama, na anaregeza macho, ndiyo baba. Biblia inasema alikuwa mtoto mwanaume. Kwa mtoto mwanamke haiwezekani. Na ile pua kwa pua ni ufunuo Elisha alipata juu ya huyu garso, juu ya huyu kijana. Si kwamba wote watalaliwa, hapana. Acha ushamba. Haleluya. Biblia inasema alipomlalia akapuliza pumzi, mtoto akapata kifukutu, akapiga afya mara 7, mtoto akaamka. Simupe Yesu makofi makubwa. Na mimi natabiri asubuhi ya leo, vile vile Elisha alitabiri juu ya huyu mtoto, akapata afya mara 7, akafufuka. Na mimi natabiri kwako leo, sitaona shida yoyote ulio nayo, wala uliombewa wala uombe wake, ulifungwa wala ufungiwe, weye yatima wala mjane, masikini wala tajiri. Natabiri juu yako siku ya leo, kabla hii mwaka haijaisha, Mungu arudishe maisha yako, airudishe life, uione kwa macho yako, baraka zako zione kwa macho yako, pesa yako ione. Kama walikuchezea Ikifika, ndio maana nilisema neema ikifika ni mlango mzuri, inaleta heshima. Sifa kwa Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Ninasema pokea katika jina la Yesu. Mwenye ile kitu aikamate na thamani, kamata hayo na nguvu. Nilisema wakati nitarudia hapa, nataka nikute nyinyi wote Mungu amewabadilishia maisha. Wakati ya kurudi hapa, wasifanyishe tena mchango. Mtu mmoja aseme mimi ninafanya gharama yako ya kuja na kurudia. Haleluya! Semeni amena. Mwenyeko na imani apokee zile baraka katika jina la Yesu, na ninajua utazipokea. Tangia leo Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Hata kama historia yako ilivunjika, leo Mungu anaenda kuibadilisha. Vifungo vya familia mpaka saa hii vinaenda kukuacha kwa jina la Yesu. Ndani ya duka yako, ndani ya kazi zako zote, iwe ya chini wala ya juu, Mungu anaenda kuibadilisha. Simama tuombe Mungu. Wale wenye hivi vinanda wako wapi? Walishaenda. Tufungie milango, tunataka tuabudu Mungu kidogo, alafu tuingie kwenye maombi. Mbinguni kuna wazee 24 wanaomwabudu Muumba mbinguni. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako. Yesu Bwana, nani kama wewe Yesu? Mungu ambaye katika rehema zako, katika upendo wako tena tumeona hii siku ya leo. Mungu umeona vema tena utende muujiza kwa ajili ya hii asubuhi ya leo. Ninaangalia wa baba wako hapa, ninaangalia wa mama wako hapa, ninaangalia vijana wako hapa, wa kiume na wa kike. Yesu, kila mmoja na shida zake, kila mmoja na haja na wewe. Ninaenda kuwaombea sasa. Tangia saa hii Mungu, niko naomba baraka za Mungu ziwe juu yao kwa siku ya leo. Yesu siwapite, Yesu siwapite. Usipite huyu baba, usipite huyu mama, usipite huyu kijana, usipite mtoto hapa, katika jina la Yesu. Ninakemea nguvu za magonjwa, magonjwa yote itoweke, magonjwa ya moyo kushituka, magonjwa ya moyo kupigapiga, magonjwa ya malaria, magonjwa yote ya mgongo, tumbo, estoma, magonjwa ya kila aina yote ya uchawi, kila pandikizo zote za kuzimu katika jina la Yesu, mitego mbalimbali tisa au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur, tenda muujiza kwa siku ya leo. Ponya wa mama hapa, ponya wa baba hapa, ponya vijana hapa, ponya kabisa. Ninawaombea. Sema Bwana Yesu, sema tena Bwana Yesu, tangia leo, tangia saa hii na siku ya leo na hii tarehe ya leo, ninatangaza kwa kinywa changu na kwa neno lako, kila shida zote miaka iliyopita na mpaka saa hii Ninaikanyagia. Kanyagia hayo, ninaikanyagia. Sema ninaikanyagia. Ninaikanyagia. We magonjwa, ninakukanyagia. We balaa, ninakukanyagia. We shida, ninakukanyagia kwa jina la Yesu. Umasikini na kukanyagia, kukosa kazi, kukosa pesa, kukosa ndoa, kukosa hiki, kukosa nyumba, kosa gari, na kukanyagia kwa jina la Yesu. Bali sema sitamiliki, tangia leo ninamiliki sasa mamilioni, mamilioni na dola, vyote namiliki, majumba na magari ninamiliki kwa neno lako. Tangia sai wale wote walionifunga na wakasema maneno yao, kwa tarehe ya leo ninapanda juu wala sio chini. Tangia sai nimetoka, nimetoka. Sema kwa shindo, nimetoka, nimetoka ndani ya hii maisha ya umasikini, ya kuteseka. Nimetoka ndani ya hii shimo walinitia ndani ili wasinione, wengine wasinione. Kuanzia leo nitaanza onekana, nitaanza barikiwa, nitaanza barikiwa. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Jitabirie baraka, jitabirie baraka. Omba kwa midomo yako, tabiri baraka kwa Bwana. Ninatabiri baraka juu ya kanisa, natabiri mali na pesa, natabiri uzima, natabiri amani, natabiri salama kwa jina la Yesu. Tangia sai tunakanyagia shida na balaa na mikoshe, roho za mauti kwa jina la Yesu. Vyenye wachawi walipanga, vyenye waliozi walipanga, tangia sai ninaenda kubizima, ninaenda kubizima, ninaenda kuvivuruga, ninaenda kuvisambaza, ninaenda kuviteketeza katika jina la Yesu, kwa moto iliyo juu lantotepa, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Je déclare au nom de Jésus-Christ, Mungu akuweke juu, Mungu akuweke juu, Mungu akuweke juu, Mungu akuweke juu, Mungu akuweke juu. Vifungo vikuache tangia leo, maisha yako, roho yako, njia zako, hatua zako, Mungu aziinue kwa jina la Yesu. Amen. Acha nikusomee andiko moja tulisoma jana. Nitakusomea andiko la kwanza la kukupa ushindi. Is Yeremia, kitabu cha Yeremia 19, Yeremia sura 1:19 nasema hivi: nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe kwa mikono yao. Amen. Kuanzia saa hii Mungu atakuokoa na mikono ya maadui zako. Mungu atakuokoa na mikono ya maadui zako. Nilikuwa nasema kuanzia saa hii Mungu anaenda kuokoa na mikono ya maadui zako. Amen. Tunasoma Yoshua. Yoshua sura zake 1:3 inasema, ninataka nikubariki wewe uliyeingia siku ya leo. Amen. Fuata hii andiko mzuri. Kila Zitakapokanyaga nyayo za miguu yako, nimekupa ninyi, kama nilivyowaapia Musa tangu jangwani. Hii na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto Eufrati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa machweo ya juu. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Amen. Nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania, magari na manyumba vyote viko mundani, pesa, mabenki zote, ninaenda kukuombea vimiliki. Nani mweko na imani kama vitawezekana? Amen. Kila kwenye mguu wako itakanyaga, Mungu akupe baraka pale. Kila utatamani kukipata kuanzia saa hii, ninakutabiria ukipate kwa jina la Yesu. Kama nyote nataka kuwaka, inawakia kwenye kichwa cha mtu na kwenye moyo wa mtu. Weka mkono wa kuume kwa kichwa chako na mkono wa kushoto kwenye moyo wako. Niamuru baraka za Mungu kwa ajili yako. Sina besoin nijue ulifungwa wala ukufungwa, kama uko mgereza wala hauko mgereza ya shetani. Sitaki nijue vile vyote, kwani ninaamini neno la madhabahu lazima itimie kwako, kwa sababu nimeikiri kwenye madhabahu ya Bwana na ninaamini yatatimia kwako. Vile vile Elisha alitabiri kwa huyu mama, na mimi natabiri juu yako kwa saa hii, vyote utakavyovitamani, yani katika mambo yote unayopanga sasa, Mungu aitimilize moja kwa moja. Baba Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu, neno hili tunaliombea, tunatabiri upako wa neno hili. Yes, naachilia mafuta ya Roho, naachilia nguvu za Roho, naachilia malaika za mbingu waende kukata minyororo inayofunga baba hapa, inayofunga mama hapa, inayofunga kijana hapa. Ninawatabiria kwenye andiko hili, kila atakayepigana nao asimushinde, bali yeye amshinde. Ni neno lako Bwana kwenye Yoshua 1:3, mahali nyayo za miguu yetu zitakapokanyaga, umesema utatupe nafasi, hata huyu mama atawale hii nchi, huyu baba atawale hii nchi, kijana atawale nchi, makazi na maduka, pesa na mabenki, ninazitabiri kwao, majumba na magaa, mutawale kwa jina la Yesu. Ninawaombea mupokee kwa jina la Yesu Kristo.